Kila iitwayo leo michezo imekuwa ikisifika kila kukicha na kila mtu anatamani kujua katika timu yake ya hapa Tanzania, huenda Yanga, Simba, Azam na timu nyinginezo za hapa Tanzania zinafanya vizuri katika pande zipi na wachezaji wake wapoje katika hatua hapa na pale. Nazungumzia upande wa golikipa, upande wa mabeki, upande wa viwango, upande wa mbele. Mambo ni makubwa kwelikweli. Leo hii tupo na timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali nazungumzia klabu ama klabu Young Africa ambayo makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale, na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje bwana. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100% ndio kazi yetu bwana. Kubwa kuliko la hapa ambayo imenifikia hapa studioni ni issue kubwa ambayo imenifikia hapa studioni mapema kabisa. Imesemekana wazi kwamba bwana, Yanga ndio timu bora, ndio timu yenye nguvu na uwezo barani Afrika. Kuna kitu ambacho watu wanatamani kujua, labda ni nani amesema kuhusu issue hapa. Kabla sijakujuza, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambalo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Hakikisha kwamba umeniachia comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Niambie unatokea mkoa gani kama upo Tanzania, na kama upo nchi Tanzania pia niambie unatokea nchi gani, na mimi pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa bwana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa ambao mabingwa mara 28, mabingwa wa kihistoria wamezidi kusifika katika pande zote, na kila mtu anatamani kujua labda asili yao imekaje katika hatua hapa na pale, labda pengine wanafanya makubwa yapi. Bana, kesho ndio kesho, ambapo kesho ni tarehe 2 Novemba 2022, kwa maana nazungumzia tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kesho ninakutana na Club Africain katika dimba la Benjamin William Mkapa, kwa maana itakuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain. Bana, vitisho vipo vingi sana. Leo nimekaa nimeshuhudia uwanja wa Mkapa ambapo wametua wana wa Tunisia, wanazungumza Club Africain, huku kipa maridadi mrefu kabisa basi akiwa anacheza ball na watu wameshangaa the way anachokifanya. Huenda anaweza wasishinde kwa magoli ya mapema mapema. Kumbuka Nabi, mchezo huu umekuwa ni kama the last kwa sababu akitolewa basi itakuwa amezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Bwana, kubwa kuliko zaidi ni zaidi ya issue kubwa kusifika klabu ya Yanga kuwa ni klabu bora hapa Afrika katika swala zima la uchezaji wa mpira, swala zima la viungo, wakabaji, mabeki, magoli, amini makipa. Jambo hili limezua gumzo na kutake over like never before. Bana, ndivyo ambavyo ametoka kusifiwa kwamba nyinyi ndio wachezaji bora, kwa maana Yanga ni bora kuliko timu yoyote ya hapa Afrika. Labda wengine wametamani kujua labda ni nini ambacho wamesifiwa hawa watu wa Yanga. Bana, ukijaribu kutazama sajili ambayo the last sajili ilifanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika uwanja maamini katika makao makuu ya Jangwani jijini Dar es Salaam, na sajili ya mwisho ilifanyika Kisinda ambayo ilizua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Ikasemekana wazi kwamba bwana mchezaji Kisinda haruhusiwi kuingia katika ardhi ya wana wa Yanga. Swala hili kali limezua gumzo kutake over. Hii ni mara baada ya kusajili watu 13, baada ya kusajili watu 12 alikali imetake over na watu wametamani kujua labda issue imekaaje. Ndivyo ambavyo umeona sajili zake zimekuwa zimepata position kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanazisikiza kwa makini na the way mambo yanazidi kuwa happen this time around, kwa sababu sajili hizi zimekuwa zikizua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bana, ndivyo ambavyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ubora wa timu yao na the way wanavyo control mpira wakiwa katika uwanja wowote hapa duniani. The last uwanja wa nje ni Klabu Africain. Klabu Africain ambayo waliamini sorry, the last uwanja kutokea nje ni Al Hilal ambayo alicheza, ilikuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga uwanja wa Al Hilal. Ndivyo ambavyo CAF wamewapa sifa kubwa kama nyinyi ndio timu bora Hapa Tanzania. Bana, maoni yako ni yapi kama shabiki yangu? Nicheke katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, utakuwa hujakosea zaidi. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sports.